Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na malzama yetu ma hiya salafia ya Sheikhuna al-Allama Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, tukiwa katika yale majina almusammayatu shar'iyya li ahli al-haq, yale majina ya kisheria ya watu ambao wameibeba haki. Leo tunazungumzia insha Allah tabaraka wa taala majina mawili ambayo yameambatana kwa pamoja, alfirqatu najia wa taifatu mansura. Anasema Sheikhuna al-Bukhari hafidhahu Allah taala, wa amma at-tasmiyatu bil firqati an-najiya wa taifatu al-mansura faqad warada dhalika fi al-hadith ash-shahir. Ama watu walioibeba haki masalafi, ama watu waliobeba haki masalafi kuitwa kuwa wao ni alfirqatu najia, kundi lililookoka, na ataifatu mansura, na kundi lenye kunusuriwa. Haya au jina hili limethibiti katika hadithi ashahir, hadithi ambayo ni mashuhuri, hadithu al-iftiraq, hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kuhusiana na iftiraqu hadhihi al-umma. Inna bani israila iftaraqat ala 71 firqa, hakika banu Israila, wana wa Israeli au wafasi wa Musa, walitofautiana katika makundi 71. Wa inna ummati sataftariqu ala 73 firqa, na hakika umma wangu utagawanyika katika makundi 73, yani ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam utagawanyika katika makundi 73, kulluha fi nar, yote yataingia motoni, illa wahidatan, isipokuwa kundi moja, wa hiya aljamaa, nayo ni aljamaa, wa hiya aljamaa, nayo aljamaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine aliulizwa, wama hiya aljamaa, aliulizwa ni ipi hiyo jamaa ya Rasulullah? Akasema hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni ile jamaa ambayo itakuwa katika yale ambayo niko nayo mimi na masahaba zangu. Wa huwa hadithun mashhurun shahirun thabitun sahih, nayo ni hadithi ambayo ni mashuhuri, ambayo inajulikana, iliyothibiti, ambayo ni sahihi. Khilafan liman awhama tadhifahum, kinyume cha wale ambao wamekosea kuidhofisha, lakini hadithi ambayo ni sahihi. Wakadhalika warada fi hadithi Muawiya radhiyallahu anhu alladhi taqaddama, na vile vile imepokelewa katika hadithi ya Muawiya iliyotangulia, yani kwa maana kutaja hii alfirqatu annajia aliposema la tazalu ta'ifatun min ummati mansurina ala alhaq, la tazalu ta'ifatun min ummati mansurina ala alhaq, halitoacha kuwa kundi katika umma wangu lenye kunusuriwa katika haki. Kwa maana kundi lipo kundi, na hadithi hii ambayo imetajwa au mfano wa hizi hadithi zimekuja katika maaraf ya kwamba umma utakuwa, watu watakuwa wamepotea katika umma huu. Laitum kaifa ya ikhwa, yani watu watakuwa wamepotea katika umma huu mpaka wengine watakuwa washirikina, wengine wataratadi katika Uislamu. Kisha baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema pamoja na yote hayo, pamoja na kwamba kuna watu wataacha dini, lakini kuna kundi ambalo litabakia limeshika kama vile vile alivyokuwa ameshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao si wengine ni as-salafiyun, ni masalafi. Nasalullah azza wa jalla an nasluka sabila salafina salih.
Allahumma inna nas'aluka an nasluka sabilahum. Allahumma hdina wa thabbitna ala tariqi alhaq. Anasema Al-Hafidh Al-Lalakai Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunnah wal Jamaa, anasema akiwa anaelezea Ahli Sunna wal Jamaa, wakati akiwaelezea Ahli Sunna wal Jamaa kama ni akina nani, akaelezea fahiya taifatul mansura, kwamba hawa Ahli Sunna wal Jamaa, hawa Ahli Sunna wal Jamaa ambao ni taifatul mansura, ambao ndo aljamaa, wao ni kundi lenye kunusuriwa. Yani masalafi kundi lao ni lenye kunusuriwa. Wal firqatu najia, na ni kundi lenye kuokoka na moto alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba litaokoka na moto baada ya kuwa makundi yote yatakuwa ni yenye kuingia motoni, yani kwa maana yatakuwa anastahili kuingia motoni. Wal firqatu najia wal usbatu alhadiya, wao ndio kundi ambalo limeongoka, limeongoka kupitia Qur'an, kupitia Sunna, kupitia maelekezo ya masahaba. Wa hiya al-usbatu al-hadiya. Wal jamaatu al-adila, wao masalafi ahlu sunna ndio jamaa na ndio kundi ambalo liko katika uadilifu, kwa sababu linayeweka mambo katika sehemu yake. Almutamassikatu bisunna, ni kundi ambalo limeshikamana na sunna. Sasa ukitazama kundi ambalo limeshikamana na Qur'an na Sunna, kwa kweli hauwezi kupapasa macho wala kuelekea kulia wala kushoto, isipokuwa moja kwa moja unaelekea kwa kina nani? As-salafiyun, ni masalafi kabisa. Anasema Sheikhuna Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahullah, anasema taamal ya ra'aka Allah, zingatia akuhifadhi Allah, ila hadhihi al-awsaf an-nabila, katika hizi sifa nzuri al-azima ambazo ni kubwa. Zingatia hizi sifa, uzitazame hizi sifa, ni akina nani ambao wako na sifa hizi, ni akina nani ambao wako na hizi sifa. Zingatia hizi sifa, ziangalie kwamba ni akina nani ambao wameshikamana. Huyu Imamu Lalakai ni mwanachuoni wa karne hizo za mwanzo, karne ya 4, karne ya 5 kwenda huko. Alimamu Lalakai mwanachuoni wa huko nyuma, kwenye karne za nyuma kabisa. Tumefahamiana hapo? Yani kama sikosei ni kwenye karne ya 5 au baada yake bi khalil Alimamu Lalakai rahimahullah ta'ala. Lakini pamoja na hayo, angalia wewe unakuta kwamba unaishi katika zama hizi, yani mtu ameishi hizo karne hizo za nyuma, wewe unaishi kwenye karne za sasa, lakini bado matendo yako na maneno yako yanawafikiana na wale watu wa mwanzo. Yani maelekezo waliokuwa wanayatoa wao ndio ambao maelekezo aliyokupa shekhe wako, na ndio maelekezo ambayo unaisoma katika vitabu ambavyo unavisoma. Hii ni dalili ya nini? Kwamba walillahi alhamdu biidhnillahi alhaq, kwamba Allah amekuthibitisha katika hii manhaji, na kila mmoja inabidi amwombe Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe katika hii manhaji, amthibitishe katika haki mara kwa mara. Hakuna jambo kama dua, hakuna jambo kama dua. Yani dua inamsaidia mwanadamu kwamba aweze kufanikiwa katika mambo yake, na la siyama mtu ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo kubwa ambalo ni muhimu mno, alhidayah. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuongoza na kuthibitisha katika haki ni jambo ambalo ni muhimu mno. Hata kama ukiwa katika manhaji iliyokuwa sahihi, zidi kumwomba Allah thabati, athabat. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupe thabati ni jambo ambalo ni muhimu mno. Athabati ya ikhwata, thabati ni jambo muhimu. Hata kama uko katika manhaji ya haki, endelea kumwomba Allah, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea kila siku kwamba tuwe tunaomba mara kwa mara, ala alaqal, kwa uchache ni mara 17, kwa uchache ni mara 17. Kila mmoja anasema ihdina sirata almustaqim, ala alaqal mara 17. Yani salatul fajr unasema ihdina sirata almustaqim mara 2, salatul dhuhr unasema ihdina sirata almustaqim mara 4, salatul asr unasema ihdina sirata almustaqim mara 4, salatul maghrib unasema ihdina sirata almustaqim mara ngapi? Mara 3. Salatul isha unasema ihdina sirata almustaqim mara 4. Ni mara 17.
Haya, ukiweka na sunna ni mara ngapi? Unaomba ihdina sirata almustaqim, kwamba Allah akuongoze katika njia iliyonyooka na akuthibitishe. Na ndio maana ihdina sirata almustaqim almaana yani ihdina warshudna, tuongoze na utuelekeze, wathabbitna ala sirata almustaqim, na ututhibitishe katika njia iliyonyooka. Sasa la tadri, haujui, alqulubu baina usbu'ain min asabi arrahman, nyoyo ziko katika vidole viwili katika vidole vya Rahman, yuqallibuha kaifa yasha. Allah anaweza kuzibadilisha anavyotaka. Inawezekana leo ukawa ni mu'min, kesho kamka hali ya kuwa ni kafir, au ukawa ni sunni, kesho kamka ukawa ni mubtadi, ukawa ni mutii, kesho kamka ukawa ni asi, unafanya madhambi mpaka watu wanashangaa ndio huyu. Na ndio maana kwa sababu ya kuomba thabati, kwamba inatakiwa tuombe thabati mara kwa mara, Allah tuthibitishe katika haki, atuongoze katika haki na tuthibitishe katika haki. As-salafu salih kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa akisema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Anaomba thabati. Huwa man huwa Rasulullah, yeye mtume alikuwa ni Khalilullah, yeye mtume alikuwa ni Khalilullah, alikuwa na sifa ya khulla, yani mapenzi ya juu yamewathibitikia watu hawa wawili, mapenzi ya juu ya Allah yamewathibitikia watu hawa wawili, Ibrahim Khalilullah wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Khalilullah. Mapenzi ya juu ni ya hawa, Ibrahim ni Khalilullah na Muhammadun ni Khalilullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini bado pamoja na hii sifa ya khulla amesamehewa madhambi yaliyopita na madhambi yanayokuja, lakini bado anasema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala madha, ala dinik, kuonyesha kwamba lazima mara kwa mara tuwe tumuomba Allah atuongoze katika haki na atupe thabati. Athabati. Ibrahim yeye mwenyewe Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kupendwa sana na Allah, pamoja na kwamba yeye ni abul anbiya, bado anamuomba Allah, anasema wajunubuni wa baniya an abdal asnam, kwamba ya Allah niweke kando mimi na watoto wangu tusiabudu masanamu. Kwa maana aliposema akasema kwamba akatumia neno wajunubuni, kwamba sisi tuweke sehemu na masanamu yote sehemu nyingine, kwa maana mashariki na magharibi, tusiyaone kabisa masanamu. Nabiyullah Ibrahim anaogopa, anaogopa nani? Man ya'man ba'da Ibrahim, nani ambaye atakuwa na amani baada ya Ibrahim? Akajiaminisha nafsi yake kwamba mimi nitathibiti mpaka nitakufa hali ya kuwa ni katika haki. Nani? Nani? Hakuna. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe katika hii manhaj, atuongoze, atuonyeshe haki na tuwe ni wepesi wa kuifuata haki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hilo, atukinge na fitna. Hata kama tukiona kwamba tuko katika haki, tuzidi kumwomba Allah atuonyeshe haki na atuthibitishe katika nini? Katika haki, na tufe hali ya kuwa tumeshikamana na nini? Na haki. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi muqaddimati al-aqidati al-wasitiyya, alipokuwa akiwaelezea ahlus sunnah wal jamaa ni akina nani, akasema amma ba'd fahadha i'tiqadu al-firqati an-najiyya al-mansura, hii ni itikadi ya kundi lililookoka lenye kunusuriwa ila qiyami saati, mpaka kusimama kiyama, ahli sunnah wal jamaa, ahli sunna wal jamaa. Kwa maana akibainisha kwamba al-firqatu an-najiyya na at-taifatu al-mansura ndio hao hao ahlu sunnati wa madha, ahlu sunnati wal jamaa. Wa qala shaykh shuyukhina al-allama al-hafiz Hafiz al-Hakami rahimahullah ta'ala fi kitabihi an-nafi' Ma'arij al-Qabul, anasema Sheikh Hafidh al-Hakami rahimahullah ta'ala, wa qad jaa khabaru as-sadiq al-masduq, imekuja habari ya mkweli mwenye kusadikiwa. Yani kwa maana as-sadiq ni mkweli, al-masduq mwenye kusadikishwa. Na inafaa kusema kama alivyosema Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, as-sadiq ambaye ni mkweli, al-masduq alladhi yajibu tasdiquhu, ambaye ni wajibu kumsadikisha. Anna al-firqata an-najiya hum man kana ala mithli ma kana alayhi huwa wa ashabuhu, kama firqatu an-najiya ni wale ambao walikuwa katika yale ambayo alikuwa nayo yeye mtume na masahaba yake.
Kwa maana ili wewe uwe katika firqatun najia, nini ufanye? Wala huna kazi, wewe tu unatazama Mtume alifanya nini ufanye. Yani Mtume na masahaba walifanya nini? Kile walichokifanya Mtume na masahaba kifanye, kile walichokiacha kiache, kile ambacho walikifanya Mtume na masahaba kifanye, yale maneno waliyosema yaseme, na kile walichokiacha Mtume na masahaba kiache. Kwa hali kama hiyo utakuwa ala mithli ma kana alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Na katika hali hiyo basi utakuwa wewe ni nani? Ni as-salafiyyu haqqan wa sidqa, utakuwa ni salafi wa kweli. Wa amma tasmiyat bil ghuraba, ama masalafi kuitwa wao ni al-ghuraba, yani miongoni mwa majina ya ahlul haqi wanaitwa ni al-ghuraba, nao ni masalafi. Al-ghuraba ni as-salafiyun. Fala yakhfa ala sunniyin hadith al-ghuraba, haijifichi kwa mtu ambaye ni sunni hii jina al-ghuraba halijifichi kwa mtu yoyote ambaye ni sunni. Mtu yoyote ambaye ni sunniyun salafi, hili jina al-ghuraba haliwezi kujificha kwake. Al-mashhuru fi sahih, ambao ni mashuhuru katika sahih, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni na utarudi hali ya kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, fatuba lilghuraba. Mti katika pepo wataupata hao alghuraba, mti katika pepo wataupata hao alghuraba. Hiyo ni tafsiri. Tafsiri ya pili, fatuba lilghuraba ay aljanna, pepo wataipata hao alghuraba ambao wao wataonekana wageni. Uislamu wakati unaanza, ayuha almashayikh walfudala, Uislamu ulianza unaonekana mgeni, kwa sababu Mtume wakati anaanza kulingania dawa ya Uislamu, wakati huo kuna mushirikina wao walikuwa wanashiriki yao na wakitofautiana katika hizo ibada zao za ushirikina. Kwa hiyo alipokuja Uislamu, Mtume akaanza kulingania dawa, wale washirikina wakauona Uislamu ni mgeni, na Mtume akawabainishia masahaba, akamwambia kwamba kama unavyoonekana Uislamu sasa hivi kuwa ni mgeni, huko zitakuja zama akhiru zaman, pia Uislamu sahihi niliyokuwa nayo tuliokuwa nao tunaufanyia kazi, kwa wale watakaokuwa wanaufanyia kazi wataonekana ni wageni, wataonekana ni wageni ambao watashikamana na Uislamu kweli kweli, yani watashikamana na Uislamu barabara, wataonekana pia ni nini? Ni wageni. Kwa hiyo hao ambao wataonekana kwamba ni wageni, fatuba lahum, kwa maana watapata mti katika janna, itakuwa ni manqaba na ni sifa kupata huo mti, au maana yake watapata nini? Aljanna, watapata hiyo pepo. Anasema al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, istawsu bi ahli sunnati khaira fa innahum ghuraba, wabashirieni ahli sunna khairi, wabashirieni ahli sunna khairi, wao ndo ghuraba. Hawa ahli sunna wabashirieni khairi. Haya maneno anayasema Sufyan ath-Thawri, ni mwanachuoni wa karne ya pili. Sufyan ath-Thawri ni mwanachuoni wa karne ya ngapi? Mwanachuoni wa karne ya pili. Naona anasema kwamba wabashirieni ahlu sunna khairi, wao ndio al-ghuraba, ndio ambao kwa watu wote wanaonekana kwamba wanaita mambo mapya. Kwa hiyo wewe utafanya jambo la Kiislamu, utakuta watu wanakuambia kwamba unaleta mambo mapya. Mambo mapya kivipi? Mbona haya mambo unayofanya ni ya zamani? Yako katika Sahih Bukhari, yapo katika Sahih Muslim, yapo katika Sunan Ibn Majah, Sunan Nasai, Jamiu Tirmidhi, yapo katika Sunan Darimi, yapo katika Maarifatu Sunan wal Athar.
Yapo katika As-Sunanul Kubra ya Al-Baihaqi. Kwa nini haya mambo mnayaita ni ya sasa, ni mapya? Mbona hatujawahi kuwaona mashekhe wetu na wazee wetu wakiyafanya? Naam, hamkuwaona wanayafanya, lakini kuna watu ambao wamewatangulia hao ambao walikuwa wanayafanya. Nao ni akina nani? Ni akina Mtume na masahaba. Tumefahamiana hapo? Akina Mtume na masahaba walikuwa wanayafanya, na haya mengine mnayofanya ambao mnakhalifu Mtume na masahaba na maimamu walikuwa wanayakataa. Mtume na masahaba na maimamu walikuwa wanayakataa haya mnayoyafanya. Kwa hiyo Sufyanu Thauri anasema kwamba al-ghuraba ni hawa ahlu sunna jamaa. Alipoulizwa al-Imam Ahmad bin Hanbal ash-Shaybani rahimahullah kuhusiana na al-ghuraba kwa ni akina nani, akasema illam yakun ahlul hadith fala adri man hum, ikiwa hawa al-ghuraba sio ahlul hadith, mimi sijui ni akina nani. Allahu akbar. Kama hawa al-ghuraba sio ahlul hadith, Imam Ahmad asema la adri man hum, sijui ni akina nani. Kwa maana ndio nyinyi masalafi, al-ghuraba ni nyinyi masalafi, antumul ghuraba. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Madarij Salikin. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema alipokuwa anaisherehesha sharihan hadith al-ghurba, alipokuwa anaisherehesha hadithi ya ghurba anasema walmu'minuna fi ahli al-islam ghuraba, na waumini katika Waislamu wao ni ghuraba. Walmu'minuna fi ahli al-islami ghuraba, na waumini kwa Waislamu wengine ambao hawajafika katika daraja ya iman, wao waumini ni ghuraba. Wa ahlu al-ilmi fi al-mu'minina ghuraba, na wanachuoni kwa waumini nao pia ni ghuraba. Na wanachuoni kwa waumini ni ghuraba, kwa sababu wanachuoni ni wachache. Kwa hiyo katika hali hiyo wao wanakuwa ni ghuraba. Na katika nahia ya pili, ya nahia ya kwanza, kwamba waumini ni ghuraba kwa Waislamu, kwa sababu Waislamu watakuwa ni wengi na waumini watakuwa ni nini? Waislamu watakuwa ni wengi, waumini watakuwa ni wachache katika zile maratibu madha, zile maratibu dini. Martaba ya kwanza ni Uislamu, martaba ya pili ya juu kidogo iman, na martaba ya tatu ni ihsan. Kwa hiyo ina maana mu'minuna watakuwa ni wachache kuliko muslimun. Kwa hiyo almu'minuna wanakuwa ni nini? Ni ghuraba, kwa sababu wao ni wachache. Wa ahlu sunna alladhina yumayizunaha, na hawa ahlu sunna ambao wao wanapambanukiwa na wanazijua sunna, min ahli alahwa au min alahwa wal bid'ah, ambao wamezipambanua sunna kutokana na watu wa matamanio na watu wa bid'a, fihim, wakiwa nao ghuraba, na wao pia ni ghuraba. Pia ahlu sunna ni ghuraba, kwa sababu ahlu sunna ni wachache kuliko ahlu madha, kuliko ahlu bid'a, na wao pia wao wameshikamana na sunna na wameshikamana na haki, na ahlu bid'a wameshikamana na batil. Waddauna ilaiha as-sabiruna ala adha almukhalifina hum ashaddu haulai ghurbatan, na wale ambao wanalingania katika sunna, wanaofanya subira juu ya maudhi ya wale ambao wanakhalifu sunna, hao ndio wana ghuruba iliyokuwa kubwa sana. Ghuruba yao ni ashad, ni kali mno, wana ugeni mkubwa mno, yani wana ugeni mkali, yani wao ugeni wao umezidi sasa, wanaonekana ni wageni sana. Walakin haulai, lakini hao ambao wameshika sunna kweli kweli, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli kweli, hum ahlullahi haqqan, hao ndio watu wa Allah kiukweli kabisa. Fala ghurbata alaihim wa innama ghurbatuhum baina al-aktharin, wao hawana ugeni isipokuwa ugeni wao ni kwa watu wengi. Alladhina qala Allahu fihim azza wa jalla, ambao Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla amesema wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, ikiwa utawatii wengi ambao wako ardhini watakupoteza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakupoteza. Kwa hiyo utakuta wao walioshika haki ni wachache. Kwa hiyo ghuruba yao Inakuja katika mambo mangapi ya ikhwata? Ni mambo mawili. Ghurba yao inakuja katika kushikamana na haki pale ambapo wengine wameiacha. Pili, kwamba wao ni qilla, kwamba wao ni nini? Ni qilla, wao ni wachache. Pale ambapo walioiacha haki, pale ambao walioiacha haki ni wengi kuliko wale ambao wameikamata haki. Faulaika humul ghuraba min Allahi wa rasulihi wa dinihi, hao ndio ghuraba kutoka kwa Allah na mtume wake na dini yake. Wa ghurbatuhum hiya alghurbatu almuhisha, na ghuruba yao ndio ghuruba ambao wanaonekana wao ni wapweke, wanaonekana wao wako peke yao peke yao, ni wapweke, wana upweke. Wa in kanu humul ma'rufina almushara ilayhim, hata kama wao ndio ambao wanaofahamika wale wanaoashiriwa. Yaani utakuta ukienda katika maeneo unakuta labda sehemu kuna masalafi wachache, unakuta katika mkoa mzima msikiti wa kisalafi ni mmoja, misikiti yote iliyobakia ni watu wa bid'a na wengine ni mahizbi. Na hawa masalafi wanaonekana ni yani wako kivyao vyao, lakini wao ndio walioshika haki, wao ndio walioshika haki. Hawa wengine wameshika batil, au haki imechanganyikana na nini? Haki imechanganyikana na batil. Lakini masalafi utakuta moja kwa moja mfumo wao ni mfumo ambao umejengewa katika haki moja kwa moja, ambao haufuatani na wala hauchanganyikani na batil. Na hao ndio ambao wanakuwa ni al-ghuraba, ndio ghuraba. Wataonekana ni wapweke, wataonekana hawana maana yoyote ile, wataonekana hawana kadha na kadha, lakini wao mbele ya Allah ndio wanafahamika, na ndio ambao Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawataja kwamba wao wameshikamana na haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wasairu al-anbiya wal mursalin. Falghurbatu thalathatu anwa, ugeni huu ghurba umegawanyika sehemu tatu. Ghurbatu ahli llah, ugeni wa watu wa Allah, wa ahlu sunnati rasulihi, na watu wa sunna ya mtume wake, baina hadha alkhalq, katika viumbe wote. Yani kuna watu ambao wanaonekana kwamba wao ni wageni, raitum kaif, kwamba wao ni wageni ya ikhwata, lakini kwa viumbe wote. Wa hiya alghurbatu allati madaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ahlaha, nao ndio ugeni ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifia walioambatana nao. Wa akhbara anid din alladhi jaa bihi annahu badaa ghariban, na akatoa habari kuhusiana na dini ambayo amekuja nayo kwamba ilianza ikiwa ni ngeni. Wa annahu sayaudu ghariban kama bada, na kwamba itarudi kuwa ni ngeni kama ilivyoanza. Wa anna ahlahu yasiruna ghuraba, na kwamba watu wake watakuwa kwamba wao ni ghuraba, wataonekana ni wageni. Yani kwa maana huko zama za mwanzo dini ilionekana ni geni, na kuendelea itaendelea dini kuonekana kwamba ni nini, itaendelea kuonekana ni geni, na watu wake wataonekana ni wageni. Bwana hawa ni wageni, wanaleta mapya. Wa hadhihi alghurba qad takunu fi makani duna makan, na hii ghurba inaweza ikawa inapatikana sehemu kinyume cha sehemu nyingine. Kwa mfano, ukakuta unaishi katika eneo ambalo haki haijulikani, yani ukakuta kwamba ima makafiri ni wengi, au kama sio makafiri basi wale masufi au watu wa bid'a ni wengi. Ukakuta wewe ambaye ni sunni salafi kwamba nyie ni wachache. Kwa hiyo katika hiyo sehemu nyie mtakuwa na ghurba. Kwa hiyo kad takunu fi makani duna makani wa wakati duna wakati, inawezekana ikapatikana katika wakati, lakini wakati mwingine ikawa hakuna. Mkakuta nyie masalafi walillahi alhamdu, Allah amewapa nini? Amewapa kabuli, mkawa mko wengi na mmesimamia haki. Na ndio maana ya ikhwata, haki haitazami wingi wala uchache. Yani haki haipimwi kwa wingi na wala haipimwi kwa uchache. Yani hamwezi mkawa wengi mkasema kwamba sisi ndio tumeshikamana na haki, na wala hamwezi mkawa wachache mkasema sisi tumeshikamana na haki. La, isipokuwa alhaqu yuzan bimizaniha, alhaqu yuzan bimizanihi, haki hupimwa kwa mizani yake. Walhaqu inda ahli alislam wa mizanu alhaqi inda ahli alislam, mizani ya haki kwa Waislamu alkitab wa sunna wa irshadatu wa ta'limatu sahaba. Hiyo ndio haki inapimwa hapo. Haki kwa Waislamu ni Qur'ani na Sunna na miongozo ya wema waliotangulia masahaba na wale waliofuata masahaba kwa wema. Hapo haki ndio utaijua. Yaani ili uijue haki katika Uislamu kwamba mimi nimechanganyikiwa. Jamani, mimi nimechanganyikiwa. Umechanganyikiwa vipi? Usichanganyikiwe ndugu yetu. Sitaki, sijui nishike wapi. Nishike hapa au nishike pale? Tunakwambia kwani vipi yani? Sijui hata nielekee wapi. Nikitazama hapa naona turuku sufia, naona nazo ni nyingi. Na kuna al-Qadiria, kuna Ashadhiria, kuna si an-Naqshbandia, kuna Atijania, kuna wa na kuendelea. Huko kuna al-Ibadhiya, kuna al-Khawarij na njia zake, kuna al-Ikhwanul Muslimina, kuna al-Mu'tazila, al-Jahmiya, al-Ash'ira, al-Maturidiya. Makundi yamekuwa mengi mpaka mimi nimechanganyikiwa sasa, sijui nishike wapi. Tunakwambia chukua mizani ya haki upime, kama vile unavyotafuta mzani kupima unga ukajua kwamba hizi ni kilo 2, hizi ni kilo 3, hii ni nusu kilo, hii ni robo kilo. Sasa tunakupa mizani upime. Mizani ni nini? Ni Qur'an, ni Sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia, na uifahamu dini yote, Uislamu wote ufahamu kupitia maelekezo na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Hapo ndio utaweza kuijua haki na mizani ya haki iko hapo. Kinyume cha hapo utapotea au utaendelea kuchanganyikiwa. Kinyume na hapo utapotea au utaendelea nini? Utaendelea kuchanganyikiwa. Ili usichanganyikiwe na ili usipotee, shikamana na Qur'ani uifahamu kupitia maelekezo ya masahaba. Shikamana sunna za Bwana Mtume, hadithi zake sahihi zifahamu kupitia maelekezo ya masahaba. Ufahamu Uislamu wote kupitia maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wanafunzi wao waliowafuata kwa wema. Hapo utakuwa umeikamata haki vizuri. Kwa hiyo inawezekana ghurba ikapatikana katika sehemu bila sehemu nyingine, ikapatikana katika wakati na ikakosekana katika wakati mwingine, wa baina qaumin duna qaum, na ikapatikana kwa watu bila watu wengine. Walakin ahlu hadhihi alghurba, lakini watu wenye ugeni huu, wenye ghurba hii na ambao wanapata sifa hizi, hum ahlullahi haqqan, hao ndio watu wa Allah kiukweli, hao ndio watu wa Allah kiukweli. Fa innahum, hakika watu hawa, lam ya'u ila ghairi llah, wao hawajaelekea kinyume cha Allah, hawajafikia kinyume cha Allah, hawajajihifadhi kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanaelekea kwa Allah, wanajihifadhi kwa Allah, wanategemea kwa Allah. Walam yantasibu ila ghairi rasulih, hawajajinasibisha kwa asiyekuwa mtume. Utakuta kwamba sisi masalafi tunajinasibisha kwa mtume. Kiongozi wa masalafi ni nani? Ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kiongozi wa masalafi ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija kwa Ikhwan Muslimina, kiongozi wao ni nani? Kiongozi wao ni Sayyid Qutb na Hasan al-Banna na Muhammad Surur. Kwa sababu Ikhwan Muslimina inagawanyika sehemu tatu. Kuna al-Bannaiya, wafasi wa Hasan al-Banna, na kuna al-Qutubiyya, wafasi wa nani? Sayyid Qutb, na kuna Asururiya, wafasi wa Muhammad ibn Surur Zain al-Abidin. Hawa makundi yote matatu haya yako katika jina la nani? Ikhwanul Muslimin. Hawa wote hawa ndio viongozi wao. Jamaatu Tabligh viongozi wao ni nani? Muhammad Ilyas Kandhlawi ndio kiongozi wao na ndio kipenzi chao. Tumefahamiana hapo? Tariqatul Qadiriyya wanajinasibisha kwa Abdul Qadir Jailani. Al-Maturidiyya Abu Mansur al-Maturidi. Al-Mu'tazila Wasil bin Ata al-Mu'tazili. Ashia ar-Rafidha Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Tumeelewana hapo? Kila kundi wana nini? Kila kundi wana nini? Kila kundi wana kiongozi wao ambaye ameanzisha madhehebu yao. Ama sisi masalafi, sisi kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tumefahamiana hapo?
Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akina Imam Ahmad bin Hanbal, akina Imam Shafi'i, akina Imam Abu Hanifa, akina Imam Malik, akina Sufyan ath-Thawri, hawa akina Imam Lalakai, akina Muhammad az-Zuhri na wengine wote hawa ni maduati wanalingania katika manhaji. Ibn Taymiyyah hakuanzisha usalafi wala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab hakuanzisha nini usalafi, yeye kaukuta. Na ndio maana huko nyuma tulisoma kwamba kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema kwamba fal manhaju salafi, manhaj ya salafi mawjudun, yani fa madhhabu salafi mawjudun qabla an yakhluqa Allahu Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Madhhab ya salafi yapo kabla Allah hajamuumba nani? Abu Hanifa, Malik, Shafi'i na Ahmad, kabla hajawaumba manhaj salafi ipo. Wa inma manhaju salaf manhaju sahaba naqaluhu an nabii sallallahu alayhi wasallam. Manhaj ya salafi ni manhaj ya masahaba ambao wameichukua kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa si kazi yetu ni kunukuu, ni kuchukua. Hawa ni maduati akina Sheikh Al-Albani, Sheikh Al-Fawzani, Sheikh Ibn Baz, Sheikh al-Islam fi hadha al-asr, Sheikh Ibn Uthaymeen al-Faqih, Sheikh Salih al-Haidan, Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri, Sheikh Aman al-Jami. Hawa maulama na wengineo ambao wanalingania katika hii manhaj sio waanzilishi, bali wao ni duati, ni walinganizi wa hii manhaj. Wa innama hadha almanhaj, hakika si vingine hii manhaj akhadhahu alulama kabiran an kabirin, maulama wameichukua wakairithi, kwa maana wadogo wameichukua kwa nani? Kwa wakubwa. Khalafan an salaf, waliokuja sasa au waliokuja baadaye wameichukua kwa wale waliofanyaje, waliotangulia. Kwa hiyo ni maduati, imepokelewa kwa masahaba, inakuja hivyo hivyo, inapokelewa kidogo kidogo, inapokelewa kidogo kidogo, mpaka sisi tumefanyaje, shekhi wangu, mpaka sisi tumeipata hii manhaji. Kwa hiyo ni manhaji ambayo ni manhajun qadim, ni manhajun qadim, ni manhaji ya tangu ambayo tumeipokea kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kupitia masahaba zake. Kwa hiyo anasema kwamba walam yantasibu ila ghairi rasuli, masalafi hawajajinasibisha kwa asiyekuwa mtume wake. Walam yad'u ila ghairi ma jaa bihi, na wala hawajalingania kwa yale ambayo kinyume na yale aliyoyalingania mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na yale aliyokuja nayo. Wa min sifati haulai alghuraba, miongoni mwa sifa za hao ghuraba, hao ambao wanaonekana katika dini kwamba wao ni wageni, alladhina ghabatahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani hii sifa, ambao hii sifa ghabatahum, mtume alitamani sifa hii ambao wanayo kwamba wao ni akina nani ya ikhwata, ni atamassuku bisunnati idha raghiba anha an-nas. Hii sunna mtume alitamani swala kama hilo kwamba hawa al-ghuraba wao watakuwa wameshikilia sunna pale ambapo watu watakuwa wameziacha. Katika zama za mtume wa Uislamu wote wameshikamana na sunna wote, lakini zinakuja zama ambazo ni zama zetu hizi, watu wameshika sunna, wengine wanaikataa sunna ya bwana mtume alayhi salatu wassalam. Hii ni sifa ambayo wanayo, ni sifa pekee. Watarku ma ahdathuhu, na wanaacha yale ambao watu wameyazua. Wa in kana huwa almaruf indahum, hata kama ndio ambao yanafahamika. Yani unaenda katika sehemu au unaishi katika jamii ambayo kuna uzushi mwingi ambao haumo katika Qur'ani wala katika Sunna, haupatikani katika Qur'ani wala katika Sunna, wala hauna maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wewe unaachana na mambo kama hayo, unashikamana na nini? Na Sunna. Unashikamana na sunna, wakati hayo uliyoyaacha ni mambo ambayo yanajulikana kwa watu. Naona hapo ni mambo ambayo watu washazoea, mpaka watu wanakuambia mbona shehe fulani alifanya, mbona baba yako tulikuwa tunafanya naye hivi. Unaambia of course, naam, ilikuwa ni hivyo, lakini pia hata mtume hakufanya. Kwa hiyo mimi hapa nimeendana na mtume alayhi salatu wasalam, na hata Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali hawakufanya, Na wale al-asharatu mubashiruna bil janna, wale masahaba waliobashiriwa na pepo hawakufanya, na masahaba wote hawakufanya, na maimamu hawakufanya. Unasemaje hapo? Kwa hiyo inabakia kwamba wewe umeshikamana na sunna pale ambapo watu wamezikimbia nini? Sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Sawa? Umeachana na yale mambo ambayo watu wameyazua katika bid'a na uzushi pale ambapo watu wamefanyaje? Wameshikamana nayo, na ni mambo ambayo yanajulikana katika jamii. Wewe unaachana nayo kabisa, watu wanakuona, wanaona kabisa unaachana nayo, na hiyo usije ukajiona kwamba wewe ni kiroja, kwamba sasa itaonekanaje, utakuwa kama vile sasa itakuwa inachukiza yani. Hapana, abadan. Hivi Sheikh, unafikiria kuna hii mawqif moja ambayo unaweza kuifikiria ile zama za Nabiyullah Ibrahim, pale ambapo jamii yake wote walikuwa wanauza masanamu na wanayaabudu, wanauza masanamu. Na kwa Ibrahim, yani kwa maana hakuna nyumba isipokuwa watakuta kuna nini? Kuna sanamu. Sasa wewe fikiria Ibrahim yuko mdogo, anamkatalia baba yake, yani anakataa. Sasa wanaenda kwenye zile sherehe za kuadhimisha masanamu, yeye anasema mimi ana sakim, kwamba mimi naumwa sitoenda na kadha na kadha. Yani hii maukifu unaifikiriaje yani? Kwa mimi sitokwenda. Wanaenda kwenye sherehe, anatafuta nani? Anatafuta shoka au nyundo, anayapasua pasua. Sawa? Wakija anawaambia maneno ambayo yanaashiria kwamba ni yeye aliyefanya, kwamba yaulize yenyewe kama yanazungumza. Yani ina maana hii ni ishara kwamba wewe ndio umeyafanyaje? Ndio umeyapasua, si ndio maana yake mashiki wangu? Sasa wewe fikiria, yeye yuko peke yake, amepiga dawa, amepiga dawa, imeshindikana, mpaka anahama anaelekea sehemu nyingine, mpaka wanafika time sasa wanamchoma moto. Sasa hii ni mawqif ya ikhwata, kwamba ukiwa umeshika haki usiangalie waliokuzunguka, wewe ishike ile haki iganganie, kama alivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hudhaifa ibn al-Yaman, akasema walau an ta'udda bi asli shajara hatta yudrikaka al-maut wa anta ala dhalik, walau kuuma ile asili ya nini, ngata mti, shika mti uume, ungate, ushikamane na hiyo haki mpaka umauti ukute hali ya kuwa ukiwa katika hali hii. Kwa maana hii ni mubalagha kwamba uishikamane na haki hata kama watu wote wameikhalifu, wewe shikamana na hiyo haki, kaa nayo, kaa nayo mpaka umauti ukukute hali ya kuwa umeshikamana na nini, umeshikamana na haki. Anaendelea anasema, yani al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anasema watajridu tauhid, na kule kuitakasa tauhidi, yani wao wameshikamana na tauhidi. Wa in ankara dhalika aktharu nnas, hata kama wengi wataipinga, yanaondokea watu wanaipinga tauhidi, lakini mtu anakamatana nayo. Wa tarku lintisabi ila ahadin ghairi llahi wa rasulihi, na kuacha kujinasibisha kwa yoyote isipokuwa Allah na mtume wake. La sheikh, mtu hajinasibishi na shekhe yoyote, wala tariqati, hajinasibishi na njia yoyote, wala madhhabi, na wala hajinasibishi na madhhabi yoyote, wala taifati, wala hajinasibishi na kundi lolote. Bal haulai alghuraba, bali hao alghuraba, hao ambao wataonekana ni wageni wanaleta mapya katika dini, au alghuraba muntasibuna ila Allah bilubudiyya, wao wanajinasibisha kwa Allah kwa kumwabudu yeye peke yake, bilubudiyati lahu, hawajinasibishi kwa mtu mwingine. Yantasibuna ila Allah bilubudiyati lahu wahda wa ila rasulihi bilittiba'i lima jaa bihi wahda, na wanajinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake kwa kufanya yale aliyokuja nayo. Yani wao wanamwabudu Allah, hawana shirki. Huwezi kumsikia anasema madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, madadi. Huwezi kusikia masala kama hayo, kumuomba msaada Jailani, hawana masala kama hayo. Huwasikii kuliona hiyo, au mtu akaenda kwa shekhe akasema bwana mimi na shida na kadha na kadha, huwasikii kitu kama hicho. Wao wako na Allah, wakiwa na shida wanakimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiwa na matatizo kwa Allah, katika hali ya raha kwa Allah, na katika masala ya ibada zote wanazielekeza kwa Allah. Ibada zenyewe wanazifanya kupitia mfumo aliyokuja nao Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo wanafanya tajrid at-tauhid na tajrid al-mutabaa, ikhlas, wanamtakasia Allah dini, hawaabudu isipokuwa Allah, Lakini vile vile wanafanya mutabatu Rasul alayhi salatu wassalam, hawana shirki ya aina yoyote ile, na wanaweza kumkuta yuko katika kaburi, hata kaburi la Sayyidul Khalq, Sayyidul Khalq, mbora wa viumbe wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawaendi kwenye kaburi la Mtume kuomba, hawaendi. Huwezi kuwakuta wanasema kwamba wanaenda kumwomba msaada Mtume. Hapana, wanajua kwamba msaada unaombwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyofundisha Mtume, fa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka Allah kuondolee shari muombe Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa wao siku zote wanakuwa wako pamoja na Allah na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa haulai humul qabidun ala aljamri haqqan, na hao ndio ambao wameshika mkaa wa moto kwa kiukweli, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika akhiru zaman yule ambaye atakuwa ameshika dini atakuwa kama vile ameshika mkaa wa moto. Ule mkaa wa moto ukiuachia ni kama vile umeachia dini, ukiushika unaendelea kushika nini? Unaendelea kushika dini. Hao ndio ambao wamekamata jiwe la nini? Mkaa wa moto. Wa aktharu nnas bal kulluhum, watu wengi bali wote, laimu lahum, wanawalaumu. Angalia sasa hivi kila mmoja anamlaumu nani? Anawalaumu masalafi. Utakuta Alshababu wanawalaumu masalafi, Mashia wanawalaumu masalafi, Masufi wanawalaumu masalafi, kila mmoja, mahizbi wote kwa pamoja wanawalaumu masalafi. Lakini basi leteni ushahidi kuhusiana na masalafi kwamba masalafi wamekosea sehemu fulani, au manhaji salafi inakosea sehemu fulani. Wanaanza kuambia kuna salafi sijui alifanya hivi. Sasa huyo ni mtu, sisi tuambie kwamba huu mfumo wa kisalafi haufai, tuambie hivyo. Huu mfumo wa manhaji tuambie kwamba mfumo wa manhaji, usitaje watu wanakosea. Kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu anakosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora ya yule mwenye kukosea ni yule mwenye kutubia. Sasa wewe tukikwambia kwamba leta makosa ya manhaji salafi, unatuletea makosa ya watu. Unasema unajua kulikuwa na salafi mmoja alifanya hivi, na mimi nitakwambia kulikuwa na sufi mmoja alifanya hivi, kulikuwa na hizbi mmoja alifanya hivi. Sasa hatutofika. Tunazungumzia mifumo, tunazungumzia nini? Mifumo. Mfumo wa manhaji salafi ni mfumo uliokuwa sahihi ambao unatumiwa katika Qur'ani na Sunna kupitia maelekezo ya nani? Ya salaf as-salih, masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Wa illa masalafi wao wanakosea. Mimi salafi nakosea? Naam. Salafi mimi naweza nikaiba? Ndio, naweza nikaiba mimi salafi. Sio maana yake hiyo. Salafi naweza nikafanya kadha na kadha, naweza ndio kafanya. Shanipata hapo? Naweza nikafanya kosa lolote lile, naweza nikafanya kama salafi. Lakini kuwa mimi ni salafi nashikamana na manhaji salafi hainipi kwamba mimi niko kamili, kama nimekamilika. Mimi kama binadamu na makosa yangu. Tunachokusudia kwamba huu usufi una makosa, huu usufi huu sawa, huu usufi wenyewe huu mfumo wake ni makosa. Tumeelewana hapo? Huu hizbi huu una makosa. Tunamwambia ndugu zetu ambao wanajinasibisha na sunna kama vile Ansaru Sunna, tunaambia kuna mambo ndani yenu, kuna nini? Kuna mambo katika mifumo yenu, kuna nini? Kuna makosa. Rudini katika manhaj ya salaf, kwa sababu nyinyi mnajinasibisha na manhaj ya salaf. Rudini katika manhaj, badilikeni yale mambo ambayo mmeyakosea katika manhaj, hebu yaacheni hayo mambo, fuateni, rudini katika mstari. Ikiwa ni hali kama hiyo kwamba sote tunarudi katika mfumo wa salafu saleh, sote tunakuwa kitu kimoja na tunaenda katika manhaji moja. Sisi tumeelewana ya mashaikh. Kwa hiyo anasema kwamba wa ulai humul qabiduna ala aljamri haqqan wa aktharu an-nas bal kulluhum laimun lahum wa walahum. Kwa nini? Anasema falighurbatihim baina hadha alkhalqi, ule ugeni wao kwa watu, kwa viumbe wote, yaudunahum ahla shududhin, wanasema wanawahesabu watu wengine kwamba hawa masalafi ni watu wanajitenga tu, hawa wanajitenga, wataki umoja hawa. Naona na wana wa bid'ati, wanaitwa watu wa bid'a, wa mufarakati sawadi al-a'zam, na kama hawa wamejitenga na kundi kubwa. Balil islamu alhaq, bali uislamu wa kweli, alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabu, ambao alikuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, huwa al-yawmu ashaddu ghurbatan, leo hii unaonekana ni mgeni sana.
Fi awwali dhuhurihi, kuliko mwanzo wakati unadhihiri. Yani ghuruba ya sasa na ugeni wa sasa Uislamu ni mkubwa sana kuliko hata zama za Mtume alayhi salam. Wa in kanat a'lamuhu wa rusumuhu, hata kama zile alama zake na ile michoro yake, ile misingi yake aldhahira ambayo iko wazi, mashuhuratun maarufa, iko wazi kabisa, ni mashuhuri na iko wazi, inajulikana. Yani sasa hivi utakuta iko safi, kila kitu kiko wazi, vitabu vipo vinabainisha manhaji ya haki, lakini pamoja na hapo bado Uislamu unaonekana kwamba wale ambao wameshika haki ile ile ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaonekana kwamba wao ni wageni. Falislamu alhaqiqi gharibun jidda, Uislamu mwenyewe kabisa ni mgeni kabisa sana, ni mgeni mno. Wa ahluhu ghuraba, na wale walioushika ni ghuraba, ni wageni. Ashadda alghurba, wana ugeni ambao ni mkubwa mno, mgeni sana, baina nnas, kati ya watu. Wa kaifa la takunu firqatan wahida qalila, vipi hao wasiwe ni kundi dogo moja, kundi dogo moja ambalo ni dogo sana. Ghurubatan baina 72 firqa, wakawa wao ugeni wao ni katika makundi 72. Vipi yani isiwe hivyo? Kwa nini wao wasionekane wageni wakati wao ni kundi moja ambao liko katika makundi mangapi? Makundi 72. Kwa nini wasionekane ni wachache na wasionekane ni wageni? Tena dhati atba'i, wao ni makundi mengi 72 ambayo yana wafasi wa ruasat, wana viongozi wa manasib, vyeo, wa wilayati, na una utawala. Wala yaqumu laha sawqun illa bimukhalafati ma jaa bihi rasul, haiwezekani wakasimama vizuri hao wote hao, hawawezekani wakasimama vizuri isipokuwa kwa kukhalifu yale aliyokuja nayo Mtume. Hawapati nguvu. La yaqumu lahu la yaqumu lahu madha sawqun illa bimukhalafati ma jaa bihi rasul, hawezi kuwa na mpangilio mzuri au kusimama vizuri mpaka wamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna nafsa ma jaa bihi yudadu ahwaahum, kwa sababu yale aliyokuja nayo Mtume yanaendana na matamanio yao. Walidhatihim, na walidhatihim au waladhatihim, na matamanio yao. Wama hum alaihim, na shubuhati, na yale waliokuwa nayo katika mambo tata, katika yale mambo tata ambayo yako kinyume na dini. Wal bid'a, na bid'a allati hiya muntaha fadilatihim, ambao ndio mwisho wa ubora wao. Kitu kikubwa watu wanamwabudu Allah, wao wanamwabudu Allah kupitia bid'a. Wa amalihim, na matendo yao. Wa shahawati, na mambo ya kimatamanio. Allati hiya ghayatu maqasidihim, ambao matamanio ndio malengo yao na ndio makusudio yao. Wa iradatihim, na ndio malengo yao na irada yao. Fa kaifa la yakunu almu'minu sairu ila Allah, kwa nini asiwe muislamu mu'min ambaye anaelekea kwa Allah ala tariqi almutaba'ati, akawa anapita katika njia ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ghariban? Kwa nini asionekane kama ni mgeni? Kwa nini asionekane ni mgeni baina haulai alladhina qad ittaba'u ahwa'ahum, kwa nini asionekane ni mgeni kati ya wale ambao wamefuata matamanio yao, wa ata'u shuhahum, na wakafuata tamaa zao. Wa ujiba kullu minhum bira'yi, na kila mmoja akafurahishwa na rai yake. Utakuta tablighi unafurahishwa na kutoka, tablighi unafurahishwa na kutoka, kama sisi tunawatoa watu kwenye vilabu vya pombe, sisi wao wanafurahishwa na hilo. Utakuta na wengine wanafurahishwa na maulidi kwamba sisi ni ahbabu nabii. Sasa ni Muislamu gani asiyempenda mtume? Ni nani? Ni Muislamu gani asiyempenda mtume? Muislamu Wahabi, Muislamu Sufi, Muislamu nani, wote wanampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maulidi sio alama ya kumpenda mtume, yani wao wamebadilisha. Allah amesema alama ya kumpenda mtume ni kumfuata. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, alama ya kumpenda mtume ni kumfuata. Wao wakaibadilisha alama ya kumpenda mtume ni kufanya bid'a ya maulidi, wakajiita ahbabu rasul, kwamba wao ni wapenzi. Sisi hatukatai kwamba masufi wampendi mtume, masufi wanampenda mtume na sisi pia tunampenda nani? Mtume. Lakini sisi tunawaambia hivi, kushirikia maulidi sio njia ya kumpenda mtume na kumtangaza.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walimtangaza mtume bila kusoma maulidi. Kuna watu ambao walimtangaza mtume bila kusoma maulidi. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa anapita katika njia ya mutabaa lazima ataonekana kuwa ni mgeni kati ya hao. Kad ittabau ahwaahum wa ata'u shuhahum, wao wamefuata matamanio yao na kunini na kuzitii tamaa zao. Wa ujiba kullu minhum bira'yi, kila mmoja anafurahishwa na rai yake. Kila mmoja anafurahishwa na rai yake. Naona kila mmoja yale mambo yake. Kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, muru bil ma'ruf, amrishaneni mema, wanhau 'anil munkar, na katazaneni maovu. Hatta idha ra'aytum shuhan mudaa, mpaka mtakapoona zile tamaa na ubahili wenye kutiiwa. Mkiona tamaa na ubahili wenye kutiiwa na uchoyo wenye kutiiwa, wa hawa mutabaan, na matamanio yenye kufuatwa, matamanio ambayo yako kinyume na nini, na kitabu na sunna yenye kufuatwa. Wa dunia muathiran au muathara, na dunia yenye kutangulizwa, yani watu wakawa wanaitanguliza dunia juu ya dini, kama zama zetu tulizokuwa nazo sasa hivi. Zama zetu watu wanatanguliza dunia juu ya dini. Utakuta mtu kila siku anafikiria dunia, yani ile Allah aliyosema kwamba wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako kidogo la dunia. Watu wakaibadilisha wakasema wala tansa nasibaka mimadha min al-akhirah, kwa maana pambana na dunia, masaa 24 unatafuta dunia, lakini kidogo dini. Kwa hiyo dini unaweza ukaiacha time, itokee time dini unaiacha nyuma, wewe unaambatana na nini? Na dunia. Abadan. Shikamana na dini yako ayuha al-akhi al-muslim, shikamana na dini yako. Ukienda kulima nenda na dini yako, ukilala lala na dini yako, ukienda kazini nenda na dini yako. Uwe mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa taasisi binafsi na makampuni wa maila dhalika. Ukienda baharini kuvua samaki, ukiwa wewe ni baharia, ukiwa msafiri, safiri na dini yako. Unaweza kuacha dini, unaweza kuacha kazi kwa lengo la dini. Unaweza ukagombana na mtu ukaachana urafiki kwa ajili ya dini. Unaweza ukafa kwa ajili ya dini. Ad-dinu awalan, dini ndiyo inayotangulizwa mwanzo. Dini ndio mwanzo, ewe lahiba, dini ndio mwanzo. Kwa hiyo lazima uambatane na dini. Dini ndiyo inayotangulizwa. Mtu anakuja na kuambia bwana, nimepata kazi, lakini pale kazini kuna hivi na hivi na hivi, kuna mikhalafa, anajua kuna mambo ambayo yako kinyume na dini. Sasa nifanyeje? Hapo cha kufanya ndugu, acha hiyo kazi, hiyo kazi iache hiyo. Man taraka shay'an lillah awalahu Allahu khairan minhu, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah atampa badali kitu kingine, atakupa bora. Achana na hiyo. Unaona bwana, mimi sasa nimezunguka muda mrefu baada ya kusoma, nimezunguka na makaratasi yangu, sasa nikaja nikapata kazi kwenye kiwanda cha kinachotengeneza pombe. Usiende, pombe ni haramu, haifai. Bwana tu mimi tu nilichoambiwa tu ni kuibeba kwenye gari na kuipeleka kwa wateja. Hapana, usiibebe, usiibebe. Wewe tafuta kazi nyingine, tukauze hata machungwa. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa katika fadhila zake, lakini linda dini yako. Pombe ni haramu, hata kuuza, hata kubeba, hata nini ni haramu. Wakisa ala dhalika, mambo ya mariba. Bwana, mimi nimepata ajira SACCOS, kwenye haya makampuni ya SACCOS, sio kausha damu, sio nani. Usiende, riba ni haramu, ni haramu kuchukua, ni haramu kutoa, ni haramu kuandika, ni haramu hata kubeba, haramu. Allah atakupa katika fadhila zake. Dini lazima utangulize dini. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba tutakapokuwa tunaona sasa watu wanaitanguliza dunia na wanaiacha dini na kuiacha akhira, wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, na kufurahishwa kila mmoja rai yake, kila mmoja akawa anafurahishwa na rai yake, kila mwenye rai akawa anaona rai yake ni bora. Wa ra'aita amran la yada laka bihi, na ukaona jambo ambalo huna uwezo nalo, ukaona kuna mambo yanatokea, lakini sasa mimi sina uwezo wa kuweza kupambana na hili jambo. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, huwezi kuliondoa kwa mkono wako, huwezi kusema. Ukiona hali ni hiyo, fa alayka bi khasati nafsika, hapo sasa kwa kuwa huwezi hilo jambo la munkar, La madhambi kuliondoa kwa mikono yako na wala huwezi kuliondoa kwa kusema, basi hapo fa alayka bi khasati madha nafsika, pambana na nafsi yako. Pambana na nini ya ikhwata? Pambana na nafsi yako. Wa iyyaka wa awamahum, wa iyyaka wa awamahum, kwamba achana na wale maawamu, awamu nas, achana na watu wasije kukuondoa katika njia, achana na watu wasije kukuondoa katika njia iliyonyooka, achana nao. Wa iyyaka wa awamahum, achana na hao maawamu. Fa inna waraakum ayaman, hakika mbele yenu, hakika mbele yenu kuna masiku. Fa inna waraakum ayyama, hakika mbele yenu kuna masiku. Sabru sabiri fihin, subira ya mwenye kusubiri katika hayo masiku, kalqabid ala aljamri, ni kama vile mtu ambaye ameshika kaa la moto. Yani kuna masiku ambayo yanakuja, yule ambaye atakuwa amefanya subira, ameshika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ni kama vile ameshika nini? Ameshika kaa la moto. Ukiliachia kaa la moto unaachia dini. Kwa hiyo kama vile dini inakuwa chungu, inabidi sasa upambane, iwe akhi muslim, upambane kwamba ubakie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila an qala, mpaka aliposema Ibn Qayyim, fa idha arada almu'min alladhi qad razaqahu Allahu basira, atakapotaka muislamu yule ambaye Allah amemruzuku elimu na uoni na utambuzi fi dini, katika dini yake, wa fiqhan fi sunnati rasulihi, na akawa na fiqh katika sunna ya mtume wake, wa fahman fi kitabihi, na ufahamu kwenye kitabu chake, wa aradahu man nasu fihi min al-ahwa, wa arahu man nasu fihi min al-ahwa wal bid'a wa dhalalat, na akawa ameona na amejua yale mambo ambayo wako nayo watu katika mambo ya matamanio na bid'a na dhalala, watanakubihim an sirat, au wa arahu, Allah akamuonyesha yale mambo ambayo watu wako nayo katika matamanio na bid'a na upotevu, watanakubahum an sirat mustaqim, na kuacha kwao njia iliyonyooka, alladhi kana alayhi rasulullah wa ashabuhu, ambao walikuwa nayo mtume na masahaba wake. Fa idha arada an yasluka hadha sirat, atakapotaka kupita katika njia hii, falyuwattin nafsahu, basi aikite nafsi yake ala qadi aljuhal, aikite nafsi yake ala qadi madha aljuhal, aikite nafsi yake juu ya kusemwa na wajinga, wa ahli albid'i fihi, na watu wa bid'a, kwa maana watu wa bid'a watamsema, wataanihim alayhi, na wataanza kumfanyia ta'an, wa izraihi, na wataanza kumdharau, wa izraihi bihi, na kumdharau, wa tamfiri nnasi anhu, na kuwafukuzisha watu kwake. Watakuwa wanalingania watu ili wafanyeje? Ili watu wasimsikilize. Watahdhirihim minhu, na wanamtahadharisha kwa watu, kama kana salafu min alkufar, kama vile walivyokuwa waliowatangulia wao katika makafiri, waliowatangulia wao salafi wao katika makafiri, yafaluna ma matbu'ihi wa imamihi, walikuwa wakifanya pamoja na mfasi wao na imamu wao, kiongozi wao. Fa amma in da'ahu ila dhalik, ama akiwalingania katika hilo, wakadaha fima hum alayhi, na akayasema vibaya wale waliokuwa nayo, fahunalika taqumu qiyamatuhum, hapo kiyama chao kitasimama. Yani akianza kuwasema kwamba jamani, haya mliokuwa nayo hayafai, hapo kiyama sasa kinasimama. Wayabghuna lahu alghawail, wataanza kumtafutia matatizo na skendo, wayansibuna lahu alhabail, na wataanza kumwekea kamba za kumnini, za kumvuta, kwa maana ili wamfanyie vibaya. Wayajlibun, na watamvuta kwa hizo kamba, alaihi, kupitia hizo kamba, bikhairi kabirihim, kwa farasi, kupitia farasi ya mkubwa wao, warijlihi, na miguu yao. Fahuwa gharibun, yani kwa maana watamwekea yule kiongozi wao, warijlihi, na wale wanajeshi wao ambao wanapambana kwa mapambano ya chini kwa chini. Kwa hiyo fahuwa gharibun fi dinihi lifasadi adyanihi, yeye ataonekana kwamba ni mgeni kwa kushikamana na dini yake kwa sababu ya kuharibika dini zao. Gharibun fi tamasukihi bisunna, atakuwa yeye ni mgeni kwa kushikamana na sunna.
Litamassukhim bil bid'ah, kwa kushikamana kwao na bid'a. Gharibun fi i'tiqadihi li fasadi aqaidihim, atakuwa yeye ni gharib kwa itikadi yake kwa sababu zimeharibika itikadi zao. Gharibun fi salatihi, atakuwa yeye ni mgeni kwenye sala yake, yani sala yake akiswali itaonekana ni ngeni. Lifasadi salatihi, kwa kuharibika sala zao. Wao wakiswali wanaswali kivingine, yeye anaswali kama alivyoswali nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Gharibun fi tariqihi lidhalali wa fasadi turuqihim, yeye ataonekana ni mgeni katika njia yake kwa sababu njia zao zimefanyaje? Zimeharibika. Gharibun fi nisbatihi limukhalafati nisabihim, yeye ataonekana ni mgeni kwa kujinasibisha na Mtume na manhaji salafi, kwa sababu wao wanajinasibisha na nani? Kwa sababu ya kuharibika kujinasibisha wao, wanajinasibisha kwa wale ambao haifai kujinasibisha kwao. Gharibun fi muasharatihi lahum, yeye atakuwa ni gharibu, ataonekana ni mgeni kwa kule kutengamana nao. Liannahu yuashiruhum ala ma la tahwa anfusahum, yeye atatangamana nao na ataishi nao na atakaa nao katika yale mambo ambayo hayaendani na matamanio yao, ambayo hayapendwi na nafsi zao. Kwa maana wao, kwa mfano, atakuwa nao katika masuala ya biashara, katika masuala ambayo hayana mikhalafa. Wakienda kwenye maulidi atasema mimi siji, kwenye talqini siji, kwenye khidma siji, kwenye makongamano yao siji, kwenye si nini siji. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo yeye atakuwa anaonekana kwamba ni gharibu. Wa biljumlati, na kwa jumla, fahuwa gharibu fi umuri dunya wa akhirati, yeye ataonekana ni mgeni katika mambo ya dunia na mambo ya akhira. La yajidu min al-amma musaidan, hakuti kwa watu wa kawaida, jamii yake hakuti mwenye kumsaidia, wala muinan, hakuti mtu kumpa msaada. Fahuwa alimu baina juhali, ima yeye atakuwa ni mwanachuoni ambaye anaishi na wajinga, sahibu sunna baina ahli albid'ah, ima atakuwa yeye ni mtu wa sunna ameshikamana na sunna, lakini anaishi na nani? Anaishi na watu wa bid'ah, jamii iliyomzunguka ni watu wa bid'ah. Sawa. Da'in ila Allah wa rasuli, analingania kwa Allah na mtume wake, baina duati ila al-ahwa wal bid'ah, akiwa anaishi na maduati ambao wanalingania katika matamanio na bid'ah. Yeye anaamrisha sunna, wenzake wanaamrisha nini? Anaamrisha bid'ah. Amirun bil ma'ruf, anaamrisha mema, nahin 'anil munkar, anakataza maovu, baina qaumin, akiwa katika watu almarufina ladayhim, ambao wanajulikana kwao munkarun, wanajulikana munkar kwao, kwamba wao wanaishi katika munkar. Wal munkar ma'rufu baina qaumin alma'rufu ladayhim munkar, inayojulikana kwao ni munkar, yani munkar kwao ni ma'rufu. Alma'rufu ladayhim munkar, ma'ruf kwa wao, wema kwa wao ni munkar. Wal munkar ma'rufun, na munkar kwa wao ni nini? Ni wema. Yani almunkar ma'ruf wal ma'ruf madha? Wal ma'ruf munkar. Intaha ila akhir kalamihi rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya nini? Ya alghuraba, kwamba wanaishi katika watu ambao wanaishi katika maasiya, wewe hali ya kuwa umeshikamana na nini? At-ta'a. Unaishi katika sunna, hali ya kuwa wale ambao wamekuzunguka wako katika bid'a. Unaishi katika ilmu na kusoma, hali ya kuwa wale waliokuzunguka ni aljahala, ni wajinga, hawataki kusoma. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo ikhtisari ya maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kwa haraka haraka kwamba al-ghurba thalathatu anwa', al-ghurba thalathatu anwa'. An-naw al-awwal ghurbatu ahli al-islam, ghurbatu ahli al-islam ni ghurba ya Waislamu wote, ala ghairihim min ahli al-adyan, kwa wengineo katika watu wa dini nyingine. Ghurbatu ahli al-islam ala ghairihim ni ghurba ya Waislamu wote wote kwa wengineo katika ahlu madha al-adyan al-ukhra, kama makafiri, washirikina, wa ila dhalika, Mayahudi, Manaswara, wote wanaingia huko. Athani ghurbatu ahli al-ilmi fi al-mu'minin, ni ghurba ya wanachuoni kwa waumini. Ghurba ya wanachuoni wakiwa na waumini. Athalith ghurbatu ahli sunna fi tawaif, ghurbatu ahli sunna fi tawaif ni ghurba ya ahli sunna katika makundi mengine ya bid'a. Ghurbatu ahli sunna fi tawaif ni ghurba ya ahli sunna katika makundi mengine ya ahlu albid'a. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho baada salati al-maghrib kama kawaida ni darsa ya al-fiqh.
Hii ni Wajawema Online TV.
Hapa ni elimu tu.